Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema sana. Vile unataka mimi niwe, ninaomba unisaidie niwe kama wewe ulivyo Bwana. E Bwana, vile ulivyo na uwezo na nguvu na mamlaka ya kusamehe, ninatamani huwe uweza na nguvu na mamlaka viwe juu yangu hata sasa. E Jehova, ikiwa ndani yangu kuna chembe-chembe ya visasi, ya hila, ya huzuni iliyosababishwa na watu wa karibu au wa mbali, ninaomba toba na rehema. Nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. E Bwana, yamkini hizi huzuni na mambo niliyoyajaza ndani yangu ni sababu ya mimi kutokuona mbingu zikifunguka kwa ajili yangu. E Bwana, e Bwana, ninaomba unioshe, unitakase kwa damu yako. Moyo wangu, moyo wangu uwe safi mbele zako, ili mbingu zifunguke, ili mbingu zifunguke, nipokee majibu ya maombi yangu. E Bwana, kama kuna watesi waliokaa kwenye ulimwengu wa roho ili kuzuia mbingu zisifunguke kwa ajili yangu, E Jehova, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba toba hata juu yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wale wote walioujeruhi moyo wangu, ninaowajua na nisiowajua, na kuomba Roho unipe neema niwasamehe huko waliko, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Bwana, nawatangazia msamaha wa kimbingu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Jehova, kama mbingu zilifunga ili nisione majibu ya maombi yangu, ninaomba saa hii, saa hii mbingu zifunguke, mbingu zifunguke. Ikiwa Bwana kuna wakuu wa anga waliokaa ili kuzuia nisione mbingu zinavyofunguka, kwa jina la Yesu nawaangusha chini, nawaangusha chini, nawaangusha chini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi wakuu wa anga, anguka, anguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi wakuu wa anga, enyi wakuu wa anga, hamna mamlaka ya kuzuia mpenyo wa mimi kuona utukufu wa Bwana. Enyi wakuu wa anga, toka achia, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Washirikina na wachawi wote mliofunga mbingu zisinene mema juu yangu, achia kwa jina la Yesu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, ninaomba hizo mbingu zifunguke, nikuone wewe Bwana, kama vile Stefano alivyokuona wewe Bwana. Hakutazama mateso, hakutazama vizuizi, alikutazama wewe Bwana, mwenye uweza, mwenye mamlaka, na mbingu Zikafunguka. Na mimi Bwana ninaomba mbingu, mbingu, mbingu zifunguke, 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 nipate majibu ya maombi yangu. Hizo mbingu, hizo mbingu, hizo mbingu na zifunguke, na zifunguke, na zifunguke, na zifunguke, na zifunguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana. Kama kuna jambo ambalo unatamani mbingu zifunguke uweze kumwona Bwana, ikiwa ni masuala ya uchumi, ikiwa ni afya, ikiwa ni ndoa, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie tu Mungu, natamani mbingu zifunguke ili uone ule ukuu wa Bwana, ili uone tu ile neema ambayo Mungu amekuandalia mbele yako. Karapashakata, karapashakata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Jehova, e Jehova, kwa damu ya Yesu.
Ribashata manderebosata, tunaziamuru hizo mbingu zifunguke. Kila mbingu iliyofungwa tunaiamuru hiyo mbingu ifunguke. Kila mkuu wa anga aliyekaa akakamata mbingu zetu, tunaziamuru hizo mbingu, hizo mbingu juu ya mtu zifunguke sahi, zifunguke sahi. Mbingu za kibiashara, mbingu za uchumi, mbingu za kwenye afya, hizo mbingu ziachiliwe wazi. Rekatamande rebosatabaya, kila mbingu yako iliyofungwa tunaiamuru hiyo mbingu inafunguka, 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 inafunguka. Kila mbingu ambayo ilikusudiwa iachilie majibu ya maombi yako, tunaiamuru hiyo mbingu saa hii mchana wa leo iachiliwe, ifunguke, iachiliwe, ifunguke, iachiliwe, ifunguke. Mbingu zote ziwe wazi juu ya habari ya maisha yako. Mbingu zote zifunguke, mbingu zote zifunguke, mbingu zote zifunguke. Hizo mbingu zilizofungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaziamuru zifunguke leo, zifunguke leo, zifunguke leo, ili majibu ya maswali yako yaweze kujibiwa. Reposata rikataraba rikorobosaka rekorobosaka rinarabasaya rikoroboseke reketeribosaya ridorobosaya. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Umeomba sana lakini bado hujaona majibu ya maombi yako, tunaziamuru hizo mbingu leo ziachiliwe leo, ili majibu ya maombi yako yaweze kukujilia. Tunaamuru ile mbingu ya kwanza, ile mbingu ya pili, ile mbingu ya tatu, ile mbingu ya nne, ile mbingu ya tano, ile mbingu ya sita, ile mbingu ya saba, zifunguke yasiwe wazi, zifunguke yasiwe wazi, zifunguke yasiwe wazi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote yule, chochote kile vilivyosimama ama vilivyoinuka kama zuio ili kuzuilia majibu ya maombi yako, tunaamuru kila zuio la kimbingu liondolewe, liharibiwe, ling'olewe juu ya habari ya maisha yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Bwana pita ukafungue hizo mbingu sai, ukafungue hizo mbingu sai, ili tuweze kuona yale mambo yetu wazi wazi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kama Stefano alivyoona mbingu zikiwa waziwazi, e Bwana, tunaomba iachilie nguvu yako ikafungue hizo mbingu, ikafungue na macho yetu ili yatazamapo yakaone kila giza ambalo limekamata hayo macho yetu, ili tusione zile mbingu zako zinapokuwa wazi. Tunaomba Bwana ukaondoe hilo giza na nuru yako ikatuzukie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yako mambo mengi tumeomba Bwana, lakini hayo mambo hatujaona majibu, na kuna wakati Bwana ulijibu, ila kwa sababu ya macho yetu utiwa giza, ndiyo maana tumeshindwa kuona. Mchana wa leo Jehova, tuko madhabahuni pako, tunaomba Bwana, fungua macho yetu, fungua macho yetu, kila upofu ule wa kiroho Tunaokataa, tunaopiga, tunaovunja, tunauharibu reposaka ridoroboseka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndani ya macho yetu tunaachilia hiyo nuru yako ikaliondoe hilo giza lote, ikaliondoe hilo giza lote, ikaliondoe hilo giza lote.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama kuna giza ambalo limetanda mbele yako, hilo giza na likuachie kwa jina la Yesu. Hilo giza liondoke mbele yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaachilia hiyo nuru ya Bwana, hiyo nuru ya Bwana na iangaze mbele yako, hiyo nuru ya mbingu, hiyo nuru ya Bwana iangaze mbele yako. Neno la Bwana ni taa, ni taa, hiyo taa ya kimbingu na iangaze mbele yako, na hilo giza lililoachiliwa mbele yako likuachie kwa jina la Yesu, likuachie kwa jina la Yesu, likuachie kwa jina la Yesu. Hilo giza tunaliamuru kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia hilo giza la kipepo. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Wewe unayeona giza, hilo giza, hilo giza linakuachia, linakuachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapa shaka, rapa shaka, rapa shaka, ripo seke, ripo seke. E Bwana, e Bwana, kila mmoja hapa, kila mmoja mahali hapa, mbingu na zifunguke, apate mpenyo wa kukuona wewe Bwana, ikiwa ni juu ya afya yake, ikiwa ni juu ya uchumi wake, ikiwa ni juu ya ndoa yake. E Bwana, mbingu na zifunguke, mbingu na zifunguke, mbingu na zifunguke, akuone wewe Bwana, akuone wewe Bwana, kama vile Stefano alivyokuona wewe Bwana. Oh Jehova, ndivyo ninaomba ya kwamba kila mtu aliyoko kwenye hii madhabahu, oh Bwana, akuone wewe Bwana na uzuri wako, akuone wewe Bwana na nguvu zako, akuone wewe Bwana na mamlaka yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wale ambao kama kuna watesi ambao walienda kwenye madhabahu za giza wakafunga jina lako ili usimwone Bwana, kwa jina la Yesu hivyo vifungo vinakuachia kwa jina la Yesu, vikuachie kwa jina la Yesu, vikuachie kwa jina la Yesu, vikuachie kwa jina la Yesu. Rapa shakata karabashakete. Ongoza. Emsema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ikiwa nimefungwa na vifungo vyovyote vile kwenye ulimwengu wa roho, e Bwana, saa hii ninatamani nifunguliwe, nitoke kwenye hivyo vifungo, E Bwana, walionifunga kwenye ulimwengu wa roho, saa hii kwa jina la Yesu, waniachie, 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 Ikiwa nilifungwa kwenye madhabahu za giza, wakanitolea na kafara, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, E Yesu, E Yesu, E Yesu, ninakuita, E Yesu, E Yesu, nguvu zako zipite mpaka pale kwenye madhabahu za giza zilizotumika kunifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hivyo vifungo viniachie, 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 kwa jina la Yesu, vifungo vya uchumi, vifungo vyote, viwe vya uchumi, viwe vya kiroho, viwe vya afya, viniachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ikiwa nimefungwa na vifungo vyovyote vile kwenye ulimwengu wa roho, e Bwana, saa hii ninatamani nifunguliwe, nitoke kwenye hivyo vifungo. E Bwana, walionifunga kwenye ulimwengu wa roho, saa hii kwa jina la Yesu, waniachie, waniachie, waniachie. Ikiwa nilifungwa kwenye madhabahu za giza, wakanitolea na kafara, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, E Yesu, E Yesu, E Yesu, ninakuita, E Yesu, E Yesu, nguvu zako zipite mpaka pale kwenye madhabahu za giza zilizotumika kunifunga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hivyo vifungo viniachie, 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 kwa jina la Yesu, vifungo vyote, vifungo vyote, viwe vya Uchumi, viwe vya kiroho, viwe vya afya, viniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu. Haribu tu vifungo vyote ambavyo vimekushikilia, kila aina ya kifungo ambacho kimekukamata, kifungo cha nguvu ya giza, kifungo cha magonjwa, kifungo cha umasikini, kifungo cha mauti. Kataa hivyo vifungo, fanya vita mwana wa Mungu, ongeza tu bidii, ongeza tu bidii. Sijaona watu ambao bado wanahitaji kutoka kwenye vifungo, ongeza bidii. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya kifungo ambacho tumeinuliwa, iwe kwa uwazi au iwe kwa siri, kifungo chochote ambacho kimetumesa ama kimetushikilia, mchana wa leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu, tunaharibu vifungo vyote, vifungo vyote vikaharibiwe, vikavunjike, vikapasuke, kila kifungo ambacho kilitufunga kutokea kwenye madhabahu ya giza, madhabahu ya kifamilia, madhabahu ya kikabila, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya asili. Mchana wa leo hicho kifungo kinakatika, kinakatika, kinakatika. Kifungo cha magonjwa tunakikataa leo, tunakikataa leo, tunakikataa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hivyo vifungo vya kipepo, vya mizimu vikaharibiwe kwa huo moto wa Roho Bwana, vikaharibiwe, vikaharibiwe, vikaharibiwe. Tunapeleka huo moto wa Bwana juu ya hizo madhabahu zote zikaharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio, damu ya Yesu ipite, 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 damu ya Yesu ipite. Kwenye hiyo vifungo vyote vinaharibiwa leo, vinaharibiwa leo. Juu ya hizo madhabahu tunawasha huo moto, tunawasha huo moto, tunawasha huo moto, huo moto upite.
Huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana unapita, unakatakata kila vifungo, kila vifungo vinaachia, vinaachia, vinaachia vifungo vyote ulivyofungwa kwenye ulimwengu wa roho, kama uliofungwa, kama ulifungwa kwenye ndoto, hivyo vifungo vinakuachia, vinakuachia, vinakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hivyo vifungo, hivyo vifungo, hivyo vifungo vikuachie na vikatike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu.
Hivyo vifungo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya magonjwa viharibiwe, viharibiwe kwa jina la Yesu.
Ndio, viharibiwe, viharibiwe, vikatike, vikuachie. Yesu.
Hebu sema nakata, nakata kila vifungo vilivyofungwa kwenye ulimwengu wa roho.
Nakata, nakata kila vifungo vilivyofungwa kwenye ulimwengu wa roho.
E Bwana, ninaomba unipe silaha yenye uwezo wa kukatakata kila vifungo ambavyo adui amenifunga kwenye ulimwengu wa roho.
E Bwana, ninaomba unipe silaha yenye uwezo wa kukatakata kila kifungo ambavyo adui amenifunga kwenye ulimwengu wa roho.
Hivyo vifungo vilivyonifunga kwa njia ya chakula, kwa njia ya ndoto, viniachie na vikata kwa jina la Yesu, na vikata kwa upanga wa Bwana.
Hivyo vifungo, hivyo vifungo kwa njia ya chakula, kwa njia ya ndoto, viniachie na vikata kwa jina la Yesu, na vikata kwa upanga wa Bwana.
Enyi vifungo, katika, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vifungo vya umasikini, katika, katika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vifungo vya kukataliwa, katika, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, vifungo vya magonjwa, katika, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Enyi vifungo, katika, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vifungo vya umasikini, katika, katika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vifungo vya kukataliwa, katika, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, vifungo vya magonjwa, katika, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, e Bwana, ninaunyanyua na nanyanyua upanga, upanga uwezao kukata kwa Kote Huo upanga ninautumia kukata kila vifungo nilivyofungwa kwenye ulimwengu wa roho, ikiwa wamefunga biashara yangu, ndoa yangu, watoto wangu, biashara zangu, familia yangu, kwa huu upanga wa Bwana ukatao kote kote, ninakata, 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 kila vifungo, na vikata, vifungo vyote vilivyofungwa kwa siri, ama kwa uwazi, vifungo vilivyofungwa kwa maneno, na vikata, na vikata, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, Kata, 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 hivyo kata, kata,
E Bwana, E Bwana, ninakuinua, nakuinua upanga, upanga uwezao kukata Kote kote. Huo upanga ninautumia kukata kila kifungo nilichofungwa kwenye ulimwengu wa roho, ikiwa wamefunga biashara yangu, ndoa yangu, watoto wangu, biashara zangu, familia yangu, kwa upanga wa Bwana ukatao kote kote, ninakata, ninakata, ninakata hivyo vifungo, na vikata, vifungo vyote vilivyofungwa kwa siri, au kwa uwazi, vifungo vilivyofungwa kwa maneno, na vikata, na vikata, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hivyo vifungo vyote tunavikata saa hii, tunaachilia huo upanga upite, huo upanga, huo upanga, huo upanga upite, ukate kate hivyo vifungo, hivyo vifungo, hivyo vifungo kwa upanga wa Bwana vinakatika saa hii, vinakatika, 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 vifungo vyote vikatike kwa upanga wa Bwana, wa Bwana, wa Bwana, wa Bwana, vifungo vikatike,
vikatike, vikuachie hivyo vifungo, vikuachie, vikatike kwa jina la Yesu. Havina mamlaka ya kuendelea kukushikilia mtu wa Mungu. Hivyo vifungo vikatike, vikatike kwa jina la Yesu. Hivyo vifungo vinakatika, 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 vinakatika. Hivyo vifungo vinakatika, kata kata hivyo vifungo ulivyofungwa kwenye miguu, hebu vikate, kata kata hivyo vifungo vilivyofunga hatua zako, hebu kata kata, kata kata hivyo vifungo, kata kata hivyo vifungo kwa upanga wa Bwana,
kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, ukatekate hivyo vifungo vyote vitoke, vikuachie, vitoke, vikuachie. Kila aina ya kifungo kilichokumeza leo kinakutapika, kinakuachia, kinakutapika, kinakuachia, kinakutapika, kinakuachia. Hivyo vifungo vikatike, vikuachie, vikatike, vikuachie, vikatike, vikuachie kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana tunafanya vita na kila kifungo kilichojiinua kwa namna yote kwenye maisha yako. Hicho kifungo leo kikatike sai, kikatike sai, kikatike sai, kikatike sai kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa upanga wa Bwana upite, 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 ukatekate hivyo vifungo vyote, hivyo vifungo vyote, hivyo vifungo vyote vikatike, viharibiwe, vikatike, viharibiwe, vikatike, viharibiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapitisha hilo panga la Bwana, linapita kama moto, linapita kama moto, linapita kama moto juu ya kila kifungo ambacho kimekukamata wewe. Hicho kifungo leo kinaharibiwa, kinateketea, kinaharibiwa, kinateketea kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, hivyo vifungo na vikuachie kwa jina la Yesu. Hebu sema, enyi vifungo, enyi vifungo, hamna mamlaka, ya kunifunga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Vifungo vya magonjwa, hamna mamlaka, ndani yangu, ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Vifungo vya kukataliwa, hamna mamlaka, ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Enyi vifungo, mliowafunga watoto wangu, hamna mamlaka, hamna mamlaka, juu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Vifungo vilivyomkamata mwezi wako, havina mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, E Bwana, E Bwana, wewe unao uweza na nguvu na mamlaka ya kuzuia kila mpango wa kuzimu kwa jina la Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu, mtesi yoyote atakayeinuka ili kunifunga mahali ambapo wewe umenifungua, apigwe, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, apigwe, na majeshi yako, apigwe, na majeshi yako, Ee Bwana, huyo mtesi agarikishwe, afedheheshwe, njia yake iwe giza na utelezi, atembeapo aanguke, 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 na kila hila yake ipasuke pasuke, ipasuke pasuke, Ee Bwana, Ee Bwana, wewe unashughulika na watesi wangu, Ee Bwana, usiwaache, Ee Bwana, usiwaache, wafurahie mateso yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 ninaita damu yako, damu yako, damu yako, iwe juu yangu, iwe juu yangu, juu ya uzao wangu, juu ya biashara zangu, juu ya watoto wangu, juu ya Tanzania, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Ee Bwana, unasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli.
enyi vifungo, enyi vifungo, hamna mamlaka ya kunifunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. vifungo vya magonjwa, hamna mamlaka ndani yangu, ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. vifungo vya kukataliwa, havina mamlaka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. enyi vifungo mliofunga watoto wangu, hakuna mamlaka, hamna mamlaka juu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. vifungo vilivyomkamata mwezi wangu, havina mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, Bwana, wewe una uweza na nguvu na mamlaka ya kuzuia mpango wa kuzimu kwa jina la Yesu. Ee Yesu, Ee Yesu, mtesi yoyote atakayeinuka ili kunifunga mahali ambapo wewe umenifungua, apigwe, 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 apigwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, apigwe na majeshi yako, apigwe na majeshi yako. Ee Bwana, huyo mtesi agarikishwe, afedheheshwe, njia yake iwe giza na utelezi, atembeapo, aanguke, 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 na kila hila yake ikapasuke pasuke, ipasuke pasuke. Ee Bwana, Ee Bwana, wewe unashughulika na watesi wangu. Ee Bwana, usiwaache. Ee Bwana, usiwaache Mateso yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yesu, Yesu, ninaita damu yako, damu yako, damu yako iwe juu yangu, iwe juu yangu, juu ya uzao wangu, juu ya biashara zangu, juu ya watoto wangu, juu ya Tanzania, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ulisema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli.
Bwana Yesu, ninalichukua hilo neno, linakuwa langu, linakuwa langu, Najitabiria, najitabiria, mimi na mali zangu, na watoto wangu, na uzao wangu, ya kwamba hakuna uchawi, wala uganga, juu yangu, juu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yeyote atakayeinuka kwa njia ya uchawi au uganga ama kunisomea nyota, hata nipata, hata nipata, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, inanifunika, inanifunika, mimi na nyumba yangu, na biashara zangu, na uzao wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nitastawi, nitastawi, na mbingu zitakuwa upande wangu, na mbingu zitakuwa upande wangu, na mbingu zitakuwa upande wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Amen, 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 amen.
Bwana Yesu, ninaichukua hilo neno, linakuwa langu, linakuwa langu. Najitabiria, najitabiria mimi na mali zangu, na watoto wangu, na uzao wangu, ya kwamba hakuna uchawi wala uganga juu yangu, juu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yeyote atakayeinuka kwa njia ya uchawi au uganga akusimia nyota, hata nipata, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, inanifunika, inanifunika, na nyumba yangu, na biashara zangu, na uzao wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nitastawi, nitastawi, na mbingu zitakuwa upande wangu, na mbingu zitakuwa upande wangu, na mbingu zitakuwa upande wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen,